Mengine ya kuifanya CHADEMA isiwe hai miaka 20 mingine, sisi BAVICHA tutakuwa wa kwanza kaka kukupinga hadharani. Kwa sababu sisi BAVICHA tuna maslahi makubwa sana na hiki chama. Tunatamani hii CHADEMA, kwa sababu imebeba matumaini ya Watanzania, iendelee kuwa hai miaka 30 ijayo. Sio wengine hatujawahi kuwa wabunge kama wewe. Sisi wengine hatujawahi kuwa na chochote kwenye hiki chama. Tuko kwa sababu ya cause. Kuna mambo tunayaamini katika hiki chama. Hatuna manufaa yoyote binafsi na CHADEMA. Vijana wa CHADEMA ndio wahanga wakubwa kwenye hii taasisi. Wakina Soka wenzetu wako wapi? Wakina George Sanga wamekaa magerezani. Kwa hiyo vijana wa CHADEMA tumekuwa tuna maumivu makubwa, kwanza ya kutoka kwenye mamlaka za taifa hili, lakini pia tuna maumivu makubwa hata ya kutoka ndani ya chama, kwa sababu sisi ndio tunaotundika bendera, sisi ndio tunaokunja ngumi haswa kuliko wengine. Kwa hiyo tuna wivu mkubwa na hiki chama. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lazima tukubaliane kwamba tumekuja hapa kwa sababu hiyo. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, ni sahihi kwamba chama cha siasa kinahitaji watu kabisa kabisa, kinahitaji watu tena wengi. Lakini sisi tunaamini pamoja na kwamba chama cha siasa kinahitaji watu, watu ambao kwa chama kama CHADEMA ambao tutawaona hawana nia ya kukifanya chama hichi kiendelee kuwa salama, au watu ambao watakichonganisha chama hichi na Watanzania, hao watu sisi BAVICHA tutakuwa wa kwanza kuwasema sirini kwenye vikao vya chama, lakini pia tutawasema hadharani, kwa sababu watu hao kama hawana nia ya kutaka chama hichi kiendelee kuwa salama, wanataka kife, na sisi BAVICHA tutakuwa tayari kuwakumbatia watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni lazima tu tukubaliane, kwa sababu muda ni mfupi hapa, mpaka tarehe 21 tuna jambo la uchaguzi. Baada ya tarehe 21, miongoni mwa kampeni au operation ambayo tutakuwa tunayo sisi BAVICHA ni kuhangaika na dalili, sio tu udalali, yani hata dalili za udalali ndani ya chama chetu. Hilo tutalifanya kwa vitendo. Vijana wengi wanahitaji mabadiliko, na hii nilisema mimi hata wakati naomba kura. Vijana wengi wanahitaji mabadiliko ndani ya chama chetu, na ndio maana mtu yoyote tutakayemuona na maono ya kimabadiliko, sisi lazima tutamuunga mkono. Kwa hiyo ni sababu nyingine ya kwa nini leo tumefika hapa. Tarehe 21 tuna uchaguzi. Jambo la pili, tumeshuhudia mambo kadhaa yaliyotokea kwenye uchaguzi wa BAVICHA. Sasa naomba kutumia jukwaa hili, naomba kutumia fursa hii kuwaambia vijana wote wa CHADEMA Tanzania nzima kwamba uchaguzi huu sio tu uchaguzi wa kutafuta tu kiongozi mtu. Huu ni uchaguzi wa kulinda maslahi ya taasisi yetu, huu uchaguzi wa kulinda imani ya Watanzania. Sababu sisi wengine tumezunguka, tumezitafuta kura kwa mfano za vijana. Mimi nimetafuta kura za vijana Tanzania nzima, na nilisema hadharani kwamba vijana wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu. Ndo ukweli. Yaani huo unataka utaki, ndo ukweli. Nafahamu wako vijana wenzetu wengine wenye maoni tofauti, lakini tumekubaliana nao na tumewaambia tutaheshimu maoni yenu, lakini tutayasimamia maoni ya vijana wengi. Wengi wamesema wanahitaji mabadiliko na wanayasimamia. Kwa naomba kutumia fursa hii kuwaambia vijana na viongozi wote wa BAVICHA, kwa maana ya viongozi wa BAVICHA kanda, wenyeviti wa BAVICHA kanda na wenyekiti wa BAVICHA mikoa yote Tanzania nzima, kwamba waandae utaratibu, na kwa yeyote atakayeweza kuja Dar es Salaam waandae utaratibu wao binafsi. Tarehe 21 sisi vijana wa BAVICHA tuwepo Dar es Salaam kushuhudia chama chetu kikiandika historia mpya. Sio uongo, uchaguzi wa BAVICHA ilikuwepo rushwa, ilikuwepo rushwa, ilikuwepo ndio. Sasa ni lazima vijana wa BAVICHA tuwepo siku hiyo pia. Kama tutashindwa kuwazuia, basi angalau tuzikalili sura za watakao kuwa wanagawa rushwa. Lakini pia tuna majukumu mengi ya kufanya. Hiki chama ni chetu. Tuje Dar es Salaam tuwapokee wazee wetu, wajumbe, tuje tusaidie hata kufanya usafi kwenye maeneo ambayo hiyo mikutano itafanyika, kwa sababu sisi ndio nguvu ya mabadiliko. Kwa hiyo kwa yeyote atakayeweza, kijana wa CHADEMA, siwahakikishii kwamba nitawagawieni posho, hatuna hiyo posho. Kama ambavyo tumekuja kwenye uchaguzi wetu wa BAVICHA bila kupeana posho, bila kupeana sui kitu gani, kila mmoja alifika kwa njia yake aliyojua. Ukiweza kujiongeza kwa namna yoyote kufika Dar es Salaam na kujua utaishije, wewe fika Dar es Salaam. Mambo mengine tutayafanya tukiwepo hapa Dar es Salaam, lakini jukumu kubwa ambalo sisi tunataka kuja kulifanya ni kuwa sehemu ya historia hii ndani ya chama chetu, Kuhakikisha nini kinakwenda kufanyika na ambacho tunatamani kifanyike kifanyike kwa haki na sio jambo lingine lolote. Nimesikia kuna kauli za CCM zipo na zinasemwa na sijui wanaozisema wana maana gani. Unakutana na mtu anakuambia uchaguzi ukiisha hamna kuhama chama. Kwa nini useme hamna kuhama chama? Na nani kakwambia nataka kuhama chama? Unataka kumfanyia nini huyo unayemwambia asihame chama? Hizi sio kauli za kichadema. Wote tunajua. Na hakuna mahali kokote tulikosema tunahama chama. Nani anahama chama? Hakuna atakayehama chama. Lakini tuache hizi kauli hizi za kuchokonoana. Huyo unayesema asihame chama unataka kumfanya nini? Hiki chama kinaongozwa kwa sheria na taratibu. Na sisi vijana wa Chadema tupo, tutasimamia hii katiba. Yoyote ambaye tutamuona anaenda kinyume na maono ya hii taasisi, kwa sababu hii taasisi sisi tuna wivu nayo wa hali ya juu sana. Pengine tunaweza tukawa hatuna manufaa yoyote binafsi na hii Chadema, manufaa binafsi. Sisi vijana wa hiki chama, wazazi wetu wanatuambia kwa nini mnakikumbatia, kwa nini mnapenda hayo mambo ya Chadema? Hakuna kijana haambiwi hivyo kwao. Lakini sisi tuna mambo ambayo tunayasimamia. Kwa hiyo mimi nawasihi sana vijana wenzangu, tufikeni Dar es Salaam, na hata mtakaoshindwa kufika Dar es Salaam, huko mtakako kuwepo, tuombeeni tutakao kuwepo Dar es Salaam. Fanyeni lolote ambalo mnahisi linaweza likamfanya Mungu akasikia na akasimama na sisi kwenye hii safari tulionayo. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana ndugu zangu.
Asante sana wakili msomi Deo Mahinyila, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema. Mheshimiwa Lema, karibu kwa mara nyingine.
Mheshimiwa waandishi wa habari, nataka tumalizie kwa kusema kwamba na mimi natoa wito kwamba wanachama wetu wote wakunja ngumi, natoa wito kama mkunja ngumi, wanachama wetu wote wa mikoa yote na kanda zote, wale ambao sio wajumbe, huu ni uchaguzi wenu, karibuni Dar es Salaam. Hakuna posho, mtalala wapi, mtakula wapi? Njooni kwa maelfu, njooni msubiri kiongozi wenu atakayeshinda, msherekee ama mshangilie pamoja naye.